Changamoto ya kuchukuliwa vitambulisho mtaani kwetu Kichangani ipo, ni kubwa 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 mno, na tunatishiwa amani, tunatishiwa amani kabisa. Mimi mwenyewe nilishawahi kuja kuitwa nyumbani kwangu, kuniita kabisa nyumbani kwangu, wakaniambia kwamba mama, wewe ulikuwa Chadema na leo kaja ni mwanachadema mwenzangu mjumbe, akasema Bona, mimi hawakunificha, Bona anaomba kampani tumsupport kwa sababu anaogopa wana CCM wenzie watamdondosha kama alivyodondoshwa nani Lea. Aliangamiza pesa zake nyingi, lakini mnani mwisho wake wamemdondosha. Kwa hiyo na mimi naomba, naona wana CCM wenzangu watanidondosha, uelekeo wangu huu naona kwamba nafeli, lakini kuna watu watatu waliowekwa, yani hao natamani kwamba waletewe hata defender mheshimiwa, waje wakamatwe, na ndo wana vitambulisho hivi.
Yaani nashindwa mpaka kuongea kwa sababu kitambulisho changu sasa hivi kinapata kama wiki mbili wiki tatu. Mama mwenye nyumba yangu aliniita, ananiambia Sofia, wanakusanya vitambulisho vya mamalishe na wafanyabiashara. Mimi hapa ni mtu ambaye najulikana sana na nafanya biashara kuuza sambusa na mandazi. Akanigongea mlango, nikatoka nje. Kutoka nje akaniambia tunakusanya vitambulisho. Tukishakusanya vitambulisho tunaenda GBF. Nikamwambia tunakusanya vitambulisho sawa. Toka walivyochukua vile vitambulisho leo ni wiki ya tatu. Kitambulisho changu mpaka leo sijapata. Na kitambulisho changu mimi hata nashindwa kusema, yaani kitambulisho changu mimi natumia kwenye vitu vingi. Kwanza ninapochukua kitambulisho changu, kwanza najikosesha haki zangu za msingi. Cha kwanza, kitambulisho kinatumika kwenye sehemu nyingi. Kuna vitu vingine unaweza ukapata fursa bila kuwa na kitambulisho, unakosa nini? Fursa.
Nachoomba waandishi wa habari mtutetee, mlifikishe hili, waone sisi tunahitaji waturudishie vitambulisho vyetu. Sisi tunataka kupiga kura. Sisi tumeamua tunahitaji mabadiliko, hatuhitaji kuburuzwa, hatutaki kuburuzwa kama walivyozoea kutuburuza. Tumechoka. Tunachohitaji sisi warudishe vitambulisho vyetu, tuchague mtu tunayemtaka sisi.
Kwa jina naitwa Rachel Dominic, ni mkazi wa Bonyokwa. Kiukweli sisi na kama most week tumechukuliwa vitambulisho vyetu na mpaka sasa hivi havijafanyaje, havijarudishwa. Na kuna wanafunzi wanakuja mpaka nyumbani wanasema jamani, sisi sehemu wanachukua nini vitambulisho vyetu. Unakuja mwalimu anasema kwamba tunataka vitambulisho vyenu, tuna shida navyo, tutavirudisha. Mpaka sasa hivi hawajafanyaje, hawajavirudisha.
Kwenye jimbo hili kwa muda mrefu sasa kumekuwa na malalamiko ya viongozi wetu, na wameandika barua makao makuu wakilalamikia mradi mmoja ambao umeanzishwa na Chama cha Mapinduzi jimbo la Segerea chini ya mgombea ubunge wa CCM jimbo la Segerea, mradi wa kukusanya na kununua shahada za wapiga kura. Kwenye jimbo hili kuna mradi ambao huyo mgombea ubunge anauendesha, Bona Karua anauendesha akisaidiana na viongozi wake wa chama, wanakusanya shahada za kupigia kura za watu kwa bei ya shilingi 20,000 20,000. Swala hili lililalamikiwa kwetu, walianza kama jimbo kulalamika kwa TAKUKURU, hakuna hatua za maana zimechukuliwa. Wakalalamika polisi, hakuna hatua za maana zimechukuliwa. Kwa sababu tunasema hakuna hatua za maana kwa sababu tatizo liliendelea, kwa sababu kama lingekuwa linashughulikiwa lingekoma, lakini linaendelea. Baadaye wakaandika barua kwenye chama makao makuu. Mimi nikaandika barua tarehe 5 mwezi wa 9 kwa mkurugenzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi tukilalamikia jambo hilo. Bado hakuna hatua ambazo zimechukuliwa. Nasema hakuna hatua kwa sababu jambo lenyewe linaendelea na sisi kama chama hatujapata jibu lolote kutoka tume kwamba ni hatua gani wanachukua. Kukusanya shahada ni jambo ambalo halikubaliki, sio na sisi tu kama binadamu, halikubaliki na sheria za Tanzania. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi wana habari kwa barua yangu kama kaimu katibu mkuu ya tarehe 5 mwezi wa 9 kwao kwa kadhia hii. Kitu kinachofanywa ni kitendo haramu, ni uvunjaji wa sheria, hakikubaliki, hakiko sawa, ni uhalifu wa kiuchaguzi. Sasa sisi kama chama tunawapa vyombo vinavyohusika Wiki moja swala hili liwe limechukuliwa hatua na tujue hatua ni nini na lifike mwisho. Wanasegerea, sisi wana CHAUMMA kila mahali tutawaeleza, lindeni haki yenu. Anayechukua vitambulisho vya watu tutamfanya halali yetu.
Yaani wamesema wametumwa na mimi au mimi binafsi ndio nimeenda.
Wewe umetuma watu.
Kama hiyo mimi hata sihangaiki nayo. Nilikuwa nadhania ameniona mimi nimeenda physically, lakini kama mimi nimetuma mtu, ina maana hana ushahidi kama mimi nimetuma mtu. Mimi siwezi kumtuma mtu kwenda kuchukua kitambulisho cha mtu.
Yaani kitambulisho, yaani hata kadi yenu yenyewe
Mimi kama mimi mikutano yangu yote vitambulisho watu wananyanyua juu. Mimi nimekuwa kiongozi hapa miaka 10, mimi nikachapishe. Mimi nilifikiria physically ameniona mimi nimeenda kuchukua kitambulisho.
au labda nyinyi.
Sasa kama mimi nimemtuma mtu, hiyo siwezi kuisemea kitu.
Msingi
Yaani hawa hawawezi kusema kitu chochote.
Ndio maana natafuta upande wa pili.
Hawa wameitwa waje wachukue habari, hawajui habari ni ya ukweli au ni ya uongo. Wenyewe wako kazini,
Ndio maana nataka upande wa pili.
ndio maana tukasema tuje.
lakini mambo ya kusema kwamba mimi angesema mimi physically, lakini kama anasema watu, sasa hiyo hatuwezi, hizo ni nani? Hapana, kuhusiana na hilo jambo hapana,
Kuhusiana na hilo, hatuwezi kuongea kuhusiana na hilo jambo.
hamna shida. Wewe mwache tu ataje, kwa sababu jina langu kila siku analitaja, kwa sababu tukiongea kitu kama hicho tutaanzisha mijadala ambayo haina maana.